Natamani Range, ila uwezo wangu ninao wa kununua Range?
Ah, lakini
Jibu ni hapana. Matamanio yaendane na uwezo. Mimi natamani Simba saizi tungekuwa na alama 9, lakini swali ni uwezo tunao? Matamanio hatuna, uwezo hatuna. Mimi huyo Esperance hata waje bila golikipa, wachukue mchezaji wamfunge gloves wamvishe kwa Mkapa pale anashinda. Unajua, ngoja nikwambie, shida sio Simba kupata goli, shida ni Simba kufungwa, kuruhusu magoli. Na upande wenye udhaifu bado upo active, yani bado ile negative iko hai, inawasha taa nyekundu. Shomari Kapombe, si kama Shomari yupo, wewe unasemaje hapo kwa Mkapa unaenda kushinda? Na kati namba anaocheza Shomari Kapombe ndo yupo yule mtoto Duchu gani anaitwa Diarra, Jacques Diarra.
Upande wa Esperance.
Wanapita hapo hapo. Sasa unasemaje unaenda kushinda?
Mlimtaka yule jamaa, unakumbuka?
Mimi sina hisabati za huyo mtoto, lakini mimi nimemwona Jacques Diarra kwenye mechi ya Esperance, na yule Jacques Diarra ana umri wa miaka 19. Duchu ana miaka mingapi? Duchu anaweza kumkaba yule mtoto dogo, anatembea na wale washagundua sehemu yenye udhaifu ni ya Shomari Kapombe, wanapiga hapo hapo.
Hivi Shomari Kapombe alishindwa kweli kupiga hata tackle kumlaza mtu chali?
Umri angevunja nyonga mtoto umri yule akipiga tackling pale asingeinuka tena.
Ndio alichoogopa hicho.
Kwa miaka 34 wazani masiala 34, yaani kama angezaa mapema saizi ana mjukuu. Naam.
Kipindi Simba wanachanga kata zao kuitafuta kabingwa, ulizungumza sana kuhusiana na marefa, wakasema waliibeba sana Simba. Pengine haya ndio matunda ambayo tunashuhudia kutoka kwa marefa.
Yeah, of course, kwa sababu unajua kipindi cha nyuma ubaya ubwela ulikuwa mwingi.
Ubaya uwe Simba nguvu moja.
Nguvu moja, unyama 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 unyamane, watalia sana, watalalamika sana, lakini zama zinabadilika. Sasa hivi ukifanya kosa unafungiwa, yaani bora ufanye kosa la bahati mbaya, refa ukifanya kosa la makusudi balaa inakuja hapo. Simba bila alhamdulillah ya refa tutoboi, na marefa sasa hivi wanaogopa kufungiwa. Ndio Simba tunaiona rangi yake halisi. Na mimi nakwambia msimu huu tutadhalilishwa sana, hadi na vitimu vidogo vya kwenye ligi hapa. Mimi kule nishamaliza mwendo.
Kuitafuta hatua ya robo fainali. Sasa wengine sasa waache kufikiria kabisa hilo swala.
Waachane nalo kwa sababu una Petro nyumbani. Huyu Stade Malien ndo mbabe wa kundi. Anaweza akaja hapa akatafuta sare akaipata. Haya, unaenda. Kwa hiyo tunge focus tu na NBC, huu mchezo unaokuja tupambane basi.
NBC mnaweza kutoboa?
Tu focus angalau msimu ujao turudi hata shirikisho.
Kwa maana hivyo mnaanza tena kujijenga upya.
Hii bila hivyo kujijenga upya, bila kujijenga upya tunakuwa tunafanya biashara gani? Kwa sababu kimataifa shamaliza mwendo, achana na hizi kauli za msemaji kusema tutarudi upya, tunafufukia kwa Mkapa.
Na akasema hivi baada ya ule mchezo wa Esperance, akasema kikosi kimecheza vizuri, wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa, hivyo kwa Mkapa watarajie mtu kutokutoka pale.
Sasa mimi nadhani mpira ni numbers. Hem, atuambie huu mpira mkubwa ni upi? Ball position, pasi au mbio au wachezaji kuingia na shanga viwanjani.
Akina Umemuona?
Mimi kwa sababu gani nakwambia hivyo? On target hakuna ya maana. Haya, clear chance hakuna. Zile nafasi zile za kusema hii nafasi ingekuwa goli sijaona. Kona si moja. Sasa wewe umecheza vizuri lini? Mbona kama anahisi kama mashabiki wote wa mpira Tanzania ni wakina Mandala? Mbona Ahmed Ally anatuchukulia si mashabiki wa mpira kama akili zetu zinafanana na Mandala?
Kwa nini Mandala ndugu yangu?
Anadhani na sisi ni watu wa few moment later. Msemaji, sisi wengine tuna akili zetu. Hebu acha kutupanga basi. Mpira tumeuona wote. Yaani usitudanganye hadi fikia hatua tukiangalia tunaona mbona wanatupanga huyu. Sifikie huko bwana.
Ni kama Ahmed Ally anatumia nguvu kubwa kuwashawishi nyie.
Anatumia nguvu kutushawishi. Afu ni kitu ambacho mimi naona sio sawa, kwa sababu kama timu imecheza vibaya, imeonekana.
Mbona Yanga wamefungwa wamekubali bana, ule mziki mkubwa, inabidi tufanye maandalizi, hatudanganyi. Yaani Yanga hadanganyi danganyi watu, lakini huyu mwanangu anatupanga. Timu imecheza vizuri gani? Na target ngapi? Imefunga goli ngapi? Clear chance inazo ngapi? Ah, kipindi kile Jean Charles Ahoua yuko pale, Simba ilikuwa hatari. Na hii kitu ndio inachanganya, mchezaji akifanya vizuri Simba anaondoka, akifanya vizuri Simba anauzwa. Kwa hiyo sisi tunataka tuone wakina nani sasa? Mukwala second top scorer wa timu kaondoka, top scorer wa timu kaondoka. Wewe unataka nani sasa wewe? Wewe niambie nani?
Wamemleta
Gwe yule, mfumo wa Gwe na mfumo wa Simba unapishana. Gwe ana mbio, Gwe tumeona zile dakika alizocheza anatembea. Chama namba 10 wake anasimama. Niambie forward anayetembea pale nani? So ni forward wa kusimama. Haya, ukija Elie Mpanzu alikuwa anatembea msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu hatembei.
Anakaa sana na mpira.
Haya unasajili winga anayetembea anacheza na nani? Tumeona ile mechi ya Esperance, anakimbia anafika mbele, anasimama kwanza, anawasubiria wengine waje. Ina maana matumizi ya mchezaji anapishana na timu, huwezi kufanya vizuri.
MCHOME bwana, Young Africans mpaka sasa hivi bado wanaongoza, wapo katika nafasi ya pili. Wenzake Yes Kabylie lakini pamoja na FAR Rabat wametoka nyau nyau. Pengine hii inaweza ikawapa matumaini ya Young Africans kuendelea kuwa na imani kwamba wanaweza kwenda robo finali.
Lile kundi ni watu wawili tu, Ahly na Yanga, na ndo watakaoenda kucheza fainali. Yaani katika wale wawili, wale ndio wanaondoka. Mwanangu, mimi nakwambia injinia anaicheza hii vita kwa akili. Walipopanga na Waarabu JS Kabylie tukatolewa historia ya miaka 90. FAR Rabat si bingwa wa Morocco si lelelelele, kamfunga Ahly si fainali gani, si kombe la ufunguzi. Watu wanajua kupanga. Tuna wachambuzi wetu hao wa Simba wa hatari hao. Kazi yao ni kuipamba Simba, alafu mwisho wa siku kuna kinachotokea. Kwa hiyo mimi lile kundi naona timu mbili ndio zinaondoka, kwa sababu ukiangalia JS Kabylie hawezi kumfunga Yanga Zanzibar, JS Kabylie hawezi kumfunga Yanga hata kule nani, sijui ni Morocco, sijui ni wapi, sijui Tunisia, hawezi. Algeria sijui wapi waliko, hawezi.
Na wanasema eti ikitokea Young Africans akafungwa tena na National Ahly inaweza ikawapa faida kidogo watakapokwenda huko away kukutana na FAR Rabat, kwa sababu kule wamefungiwa mashabiki wao.
Yanga, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hivi nyewe mnajua aliofungia mashabiki wa FAR Rabat ni nani? Unamjua? Aliyowafungia mashabiki unamjua?
Patrick.
Bado si wapi si wapi. Mwenyewe mwanaume mwenyekiti ndo kawafungia. Watu wanajua wewe. Mwenyekiti ndo kawafungia wale. Sijamtaja ni nani. Hiyo engineer umetaja wewe, ila mwenyekiti ndo kasema bana, hao wamefanya makosa hadharani, wanaingia na visu, sio wanaingia na vitu vya chakari.
Na wanasema faida nyingine, hata kama ikitokea vile vile Young Africans kama akifungwa na National Ahly, National Ahly hawezi kumrahisishia kazi FAR Rabat kwa sababu kipindi yuko kwake walimpiga sana maji, chupa, sijui takataka zote zile.
Kwanza Yanga kufuzu robo fainali, ndugu mwandishi, hategemei huruma ya FAR Rabat wala huruma ya Ahly.
Kwa upande mwingine
Yanga atafuzu kwa kiwango chake, hategemei huruma ya Ahly wala FAR Rabat wala nani wamwone huruma.
Plan B.
Yeye amelitaka ili kundi mwenyewe, atakufa nao. Wale watu wanapambana, watakufa nao, na I believe in God. Ukijituma unafanikiwa. Leo hii MCHOME ni shabiki maarufu kwa sababu najituma. Ukweli na kusema, uongo na usema.
Mchezo wa Young Africans kesho wa NBC kuna namna moja ama nyingine inaweza kuongezea mwendo kwa maana ya
Na mechi ya kesho ni warm up, na kama unavyojua Dodoma hana quality ya kumzuia Yanga, hata wacheze mechi mwezi mzima.
Wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji.
Yanga akitumia robo ya nguvu aliyotumia kwa Ahly, kuna sita zingine KMC.
Una kipi cha kumshauri mwalimu Pedro Gonçalves kutumia mbinu mbadala kwa ajili ya kuwakabili National Ahly katika mchezo huo?
Pedro unapocheza na timu kama Ahly, jitahidi wachezaji wako watumie nafasi, kwa sababu klabu kama ile haikupi nafasi nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ukipata nafasi funga.
Unatamani kuona asimwache tena Pacome Zouzoua kwenye benchi.
Yanga akitaka kushinda hawezi kuweka Pacome benchi,
Ndio anatakiwa aanze naye.
Lazima aanze Zanzibar.
Kwa hiyo kwa maana hivyo alikosea kutokuanza naye.
Hakukosea, kule ni ugenini, ameenda kujilinda, ameanza na back five, kwa akajua tu kabisa hii mechi kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza, ikitokea sare fresh, lakini sasa inabidi zile point wazigawe. Ahly achukue zake, Yanga achukue zake. Yaani baada ya mechi ya Zanzibar tayari msimamo utakuwa unasoma 7-7, Yanga iko chini kwa magoli.
MCHOME, shukrani sana.
Pamoja.